Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini bado nataka kujua mkakati mahususi ambao unaweza kutuonyesha jinsi ambavyo hawa waagizaji wa mafuta ya kula tayari wana mipango. Maanake yote aliyojibu hapa ni mazungumzo, ni mipango, lakini nataka kujua kama kuna hatua mahususi ambazo zinaonyesha tayari kuna maeneo ambayo wawekezaji hawa wanaweza kuanza kulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, itambuliwe kuwa mbegu za mafuta ndio kilimo kinachotegemewa sana na wanawake wengi wanaolima vijijini, vijana wengi, na kinachoshindikana ni mbegu bora na utaalamu mzuri zaidi wa kuzalisha na ule mnyororo wa thamani ambao unaeleweka. Tungependa sana kuona hili ili tupunguze uagizwaji, lakini vile vile tuboreshe mazingira ya wakulima wetu na hasa wanawake.
Uliza swali basi.
Kwa hiyo ni lini sasa tutauona huo mkakati na ni wawekezaji wepi ambao wamekubali sasa hivi kuanzisha mashamba makubwa?
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mavunde, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Janet Mbene kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu mkakati gani ulioko na mipango mahususi, kwenye jibu langu la msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza kwamba serikali kupitia kituo cha uwekezaji ambayo pia inafanya pamoja na wenzetu wa EPZA tumeshakutana na baadhi ya makampuni ambayo niliyataja katika majibu yangu ya msingi ambayo yanazalisha mafuta kwa lengo la kuwashawishi kufanya uwekezaji katika nchi yetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa kwa sababu tunao ile blueprint document ambayo inasaidia ufanyaji biashara mrahisi katika nchi yetu, tunaamini kabisa kupitia majadiliano haya na mpango mkakati wa serikali wa vishawishi vya watu kuja kuwekeza nchini, ndugu zetu watatukubalia hawa na watafanya uwekezaji katika eneo hili. Kwa hatua ya kwanza ambayo tumeanza nao ni ya kuwashawishi, lakini vile vile tayari maelekezo yameshatoka kwa kila mikoa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya kilimo. Na hivi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mikoa ya Dodoma na Singida uhamasishaji umekuwa ni mkubwa sana, na ndio maana hivi sasa viwanda vingi vimeendelea kujenga katika maeneo haya kwa lengo la kuwavutia wakulima wengi zaidi kulima alizeti ili tuondokane na changamoto hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili ambalo Mheshimiwa mbunge, kwanza nimpongeze sana kwa kuwa mtetezi wa kina mama, lakini sisi tunafahamu moja kati ya eneo kubwa ambalo linaweza likasaidia sana katika kuimarisha uchumi wa kina mama na hasa kuongezea kipato ni pamoja na kilimo cha kupitia alizeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia serikali nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba mkakati wetu ni kuwawezesha makundi ya kina mama kushiriki moja kwa moja kupitia katika kilimo cha mkataba kwa viwanda ambavyo tunavyo hivi sasa tayari. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wa Dodoma hivi sasa tayari kuna kiwanda ambako kiko chini ya bodi ya mazao mchanganyiko ambako tayari tumeshakutana na makundi mbalimbali ya kina mama mkoa wa Singida na Dodoma kuhamasisha walime alizeti na kuleta katika kiwanda cha Dodoma ili kifanyiwe mchakato na baadaye, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweze kupata mafuta.